Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tutaanza na Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, atafuatana na Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi ili niweze kuchangia na mimi budget ya mwaka 2023 mwaka wa 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uimara wake katika kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini pia kwa kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inaendelea kwenye nchi yetu, lakini pia kuanzisha miradi mingine kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia nimpongeze kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama na nchi yetu inaendelea kutawaliwa huku akijali sana utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kwa kututayarishia bajeti hii ambayo kusema ukweli kama itakwenda kutekelezwa kama ambavyo imesomwa hapa baada ya marekebisho ya waheshimiwa wabunge, nadhani itakuwa ni bajeti tulivu na bajeti ambayo naamini itapeleka nchi yetu mbele kwa mwaka ujao. Lakini wapongeze pia waheshimiwa mawaziri wote chini ya kiongozi na jemedari wao mkuu Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao ya msingi kuhakikisha nchi yetu na Watanzania kwa ujumla wanapata maendeleo kwa kusapotiwa na serikali yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kuzungumzia swala moja tu siku ya leo, na jambo lenyewe nalotaka kuzungumzia ni bei za mazao, hasa mazao ya kilimo. Nataka kuzungumzia jambo hili kwa sababu mazao yetu ya kilimo ni muhimu sana kwa nchi yetu, ni muhimu sana kwa wananchi, ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, kwa ubunifu wake na namna ambavyo anaendelea kutekeleza shughuli zinazohusiana na mambo ya kilimo kwenye sekta yake. Serikali imefanikiwa kutoa ruzuku kwa mbolea, tunaipongeza sana, lakini serikali imefanikiwa kutoa viuatilifu kwa ajili ya wakulima wanaohitaji viuatilifu hivyo maeneo mbalimbali. Sisi kwa upande wetu tumepata viuatilifu kwa ajili ya zao la pamba na tumepewa bure. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuongeza bajeti ya kilimo mwaka uliopita, lakini pia na hata mwaka ambao tunajadili bajeti yake. Mwaka uliopita bajeti ilikuwa 920 hivi bilioni, mwaka huu ni 970 bilioni. Tunaamini kama pesa hizi zitatolewa na serikali zikaenda kutekeleza miradi ya maendeleo inayohusiana na kilimo, tunaamini tutapiga hatua na pengine tutafikia lengo la kukuza uchumi kwa 5% badala ya 3% ambayo tumefikia sasa hivi. Lengo la kufanya haya ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lengo la kufanya haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo. Na mimi naamini kwa hatua hizi ambazo zinachukuliwa na serikali, uwezekano mkubwa kabisa wa kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo upo. Inawezekana kabisa tukaongeza kwa sehemu kubwa sana. Sasa mazao yetu haya ya kilimo ni muhimu sana kwa mambo mbalimbali. Moja, yanaendelea kuajiri Watanzania. Pili, yanaendelea kutupatia kipato kama Watanzania. Asilimia kama 65 tunapata maisha yetu kutoka kwenye mazao ya kilimo, kutoka kwenye kilimo. Lakini mazao haya ya kilimo pia ni muhimu kwa sababu haya ndiyo yanayotuletea fedha za kigeni hapa nchini kwetu. Tulikuwa na nakisi ya serikali juu ya uagizaji na uuzaji wa mazao yetu nje kiasi cha dola milioni 5,000 hivi. Lakini mazao ya kilimo yametusaidia sana kutuletea fedha za kigeni ili kupunguza nakisi yetu kati ya biashara na nchi zingine. Hii inatusababisha tuwe na mfumuko wa bei kidogo, lakini pia tuwe na fedha za kigeni zinazotosheleza kununua mahitaji yetu mbalimbali tunayoyahitaji kutoka kwa wenzetu nje. Kwa mfano, mwaka wa 21 korosho imetuletea dola milioni 226.9, ongezeko kutoka dola 159 mwaka 2021. Lakini katani mwaka 21 ilituletea 127, mwaka wa 2022 imetuletea 178.5. Pamba imetuletea dola 103.4 mwaka wa 2022, ongezeko kutoka dola milioni 81.3. Kwa hiyo mazao haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, yana umuhimu mkubwa sana kwa nchi yetu. Lakini sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuja kwenye bei wanazolipwa wakulima wetu hapa ndani ya nchi, kusema ukweli, bado kwenye eneo hili hatujafanya vizuri. Malipo wanayopata wakulima wetu ni malipo kidogo ukilinganisha na nguvu wanayoiweka kwenye hicho kilimo, ukilinganisha na gharama wanayoiweka kwenye hicho kilimo, ukilinganisha na muda wanaotumia ili kuvuna hayo mazao. Na hii wakati mwingine inaweza kuwa ni kwa sababu zilizo nje ya uwezo wa serikali au nje ya uwezo wa mkulima wenyewe. Lakini tatizo la bei linatatulika, Mheshimiwa Mwenyekiti, linatatulika. Mwaka wa 2020-21 bei ya korosho kwa mfano, korosho mkulima aliuza kati ya shilingi 3,400 mpaka 3,600 2021. Lakini 21-22 mkulima ameuza korosho yake bei ya shilingi 1,400 mpaka 1,800. Anguko kubwa sana hili, karibu linakaribia nusu. Mkulima wa pamba 21-22 bei aliyouzia pamba yake shilingi kati ya 1,560 mpaka 2,200. Bei ilikuwa nzuri. Lakini msimu huu 22-23 bei ya pamba ni shilingi 1,060 na hatujui kama itakwenda kupanda. Anguko la nusu, zaidi ya nusu. Sasa hii inakatisha tamaa wakulima wetu, inakatisha tamaa wasilime tena msimu ujao, lakini pia inafanya wawe na kipato kidogo na inawafanya waendelee kuwa wanyonge kwenye nchi, ingawa mchango wao, mchango wa mazao wanayozalisha ni mkubwa na unaisaidia na kuifaidisha nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba serikali iingilie kati kwenye bei za mazao haya kwa kuanzisha Price Stabilization Fund. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona umewasha kinani chako, naomba nimalizie tu nusu dakika.
Asante sana.
Ianzishe Price Stabilization Fund ili kuwasaidia wakulima hawa bei za mazao yao zinapoanguka. Na hili sio wazo geni, ni wazo linalofanywa na nchi zilizoendelea na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi hapa tunaweza kufanya hivyo pia, tena kwa kuwachaji wakulima wakati bei za mazao haya zinapokuwa ziko juu, lakini pia serikali inaweza ikaweka ruzuku ili kufidia bei zinapoanguka.
Asante sana Mheshimiwa Mashimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, asante sana, naunga mkono hoja.